Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na FAHYVANNY,
Yep.
mzazi mwenzake na Rayvanny.
Rayvanny.
Kwa sasa hivi ni wazazi tu hawa wanalea mtoto wao.
Yeah. Yaani kama vile Mondi na Tanasha, Mondi na Zari, Mondi na Hamisa. Kwa na yeye sasa hivi ameongezeka kwenye masingomaza.
Yeah.
Kwa sababu masingomaza sasa hivi ni wengi, alafu mastaa.
Wengi bwana, wengi sana.
Wengi sana sasa hivi.
Wanaume hawaeleweki.
Mm.
Wanaume hatueleweki sisi.
Yeah.
Sasa FAHYVANNY ameweza kujibu swali la, ameweza kumjibu shabiki hapa swali ambalo ameweza kumuuliza kuhusiana na kutoa Vani kwenye jina lake, kwa sababu yeye anaitwa FAHYMA.
Yeah. FAHYMA.
Sasa kutokana na kwamba alikuwa katika mahusiano na Rayvanny, so akaamuaga jite FAHYVANNY kwa sababu FAHYMA ameingia kwenye ustaa kutokea kwa Rayvanny.
Mm. FAHYVANNY. Mm. Kwa Rayvanny.
Kwenye alikuwa ni video vixen kwenye wimbo wa Kwetu, wimbo wa kwanza kabisa wa Rayvanny kutambulishwa kwenye record label ya Wasafi.
Yeah. Okay. Okay.
FAHYMA ndo alipata fursa, alipata bahati ya kuwa video vixen mle, na kutokea mule jamaa akawa amemuelewa,
Okay. Sawa. Mahusiano.
msera, akamuelewa mtoto wa kike na akaamua kumweka ndani.
Sure.
Kwa hiyo sasa yeye alikuwa anajiita FAHYMA, lakini kutokana na kwamba yupo na Rayvanny na Rayvanny ni star kuliko yeye, ili kujulikana kwamba yeye ni mpenzi wa Rayvanny, akaamua kujiita FAHYVANNY.
Mm. Mm. FAHYVANNY. Kwa ile FAHYMA akaitoa ya mwisho, Rayvanny akaitoa Lei, akaweka Van.
Yaani manake huyu kwa kifupi tunamuita FAHYMA Rayvanny,
Aliunganisha majina. Mm. Aliunganisha majina.
akayaunganisha akawa FAHYVANNY.
Kwa hiyo ndio jina lake la umaarufu la ustaa FAHYVANNY.
Sasa hivi ameachana na Rayvanny, watu wanamwambia toa.
Wanaambia hilo jina sasa uliondoe, sasa itakuwaje?
Ukiona hilo jina watu wanakuita unakumbuka.
Unakumbuka kama nilikuwa mtu wa Rayvanny, sasa kwa nini usibadilishe hilo jina ukajiita tu FAHYMA?
Hata mume mpya inakuwa ni shida.
Ya, mume wangu ita mimi mke wangu anaitwa FAHYVANNY, ni star sana, ni star, mke wangu ni star, anaitwa FAHYVANNY. FAHYVANNY si mke wa Rayvanny? Anasema hamna chana Rayvanny. Lakini sasa jina lake la FAHYVANNY kule si unajua lilitokea wapi?
Muone jina lake hilo hapo.
Kwa mtu mpaka anamuelezea sema kumbe. Kwa maana ile imeshakuwa vile kama chata nembo kaishagongwa muhuri kwamba licha ukiachana na mtoto lile jina lake bado linatumika Rayvanny kwa yule mdada. Kwa hiyo haitatoka hata kama Rayvanny kaamua kumpiga chini, lakini bado mwanamke anaendelea kutumia lile jina la Rayvanny, FAHYVANNY.
Yeah. Sasa huyu kitu ambacho amekifanya ni kwamba FAHYVANNY amepost hapa picha yake na kuandika kwamba mama yake Jaydani Starboy, Jaydani ndo mtoto wao, anasema kwamba mama yake Jaydani birthday loading tarehe 16 mwezi wa 4.
Okay. Mtoto wake ya. Mwezi wa 4 ambao ni kesho kutwa.
Kesho kutwa huyo bwana alizaliwa tarehe 1 na mimi bwana.
Okay.
Na mwezi huu bwana.
Mko vizuri sana. Mko vizuri sana.
Labda ni wangu huyu.
Huenda.
Labda ni wangu.
Kwa okay. Sawa sawa.
Labda ni wangu.
Unaweza kuwa ni wa kwako.
Huyu sasa anaitwa Nazimik.
Okay.
Amekuja na kusema kwamba I love you so much. You are so proud. But help me to remove the Vani thing from your name.
Okay. Hicho Vani iondoe.
Kwamba toa hiyo kitu Vani hicho.
Kwa sababu kama mwamba ameshaonyesha kwamba hakuhitaji tena, ya nini tena uendelee kutumia Vani? Basi itoe.
FAHYVANNY akaja akasema kwamba sawa my dear, ila akaunti yangu ipo verified, siwezi kubadili jina, ni process ndefu, lakini pia inaweza ikapelekea akaunti yangu kufungiwa.
Okay, kwa maana yake anatamani kuitoa. Yaani sio kwamba hapendi kuitoa, lakini kinachosababisha ashindwe kuitoa ni kwa sababu ni verified account yake, halafu pia ni process ndefu, inaweza kusababisha aking'ang'aniza kutafuta si atoe hiyo Vani abadilishe, maana yake inaweza ikapotea account yake.
Anatamani kutoa akaunti. Ni process ndefu na akizubaa inapetelea huko. Inaweza kapotea akaunti yake.
Kweli.
Huyu hapa akaja akasema we love you. We love you FAHYVANNY. Kwa sababu kwamba sawa mami nimekuelewa. Kwa sababu kwamba mwacheni jamani, huyu kashakuwa mzazi mwenzake, hati iweje washachangia damu. Kwa sababu kwamba mwambie azirudishe siku nyuma ili asiwe na huyo Vani. Acheni kujifanya mnamjua sana, mnajua sana watu wa mitandaoni. Kwa sababu kwamba FAHYVANNY sema nimependa umejibu kistaarabu dada. Kwa sababu kwamba FAHYVANNY, it's your life, what matter is you, kwamba what matter is you are okay. But move on. Just move on. You are so young and very very beautiful. On top, kwamba on top very hard working. So unaweza kupata mwanaume muda wote.
Kwamba ni mzuri, ana sifa zote kwamba ni mzuri, ni
ana kila sifa, Lakini Rayvanny alikuwa anasema anaomba milioni 2 za photoshoot.
Photoshoot. Maana ni hatari sasa.
Hapo ndo pa hatari.
Nataka zikaiwa sifa zile za labda kuonyeshana mimi mume wangu anaipaga hela nyingi sana za kwenda photoshoot, vitu kama vile. Lakini kumbe mwanaume uko unamuua mapafu kabisa, sema da, milioni 2, milioni 5, mimi nikupe kiasi kirahisi rahisi tu hivi. Sasa kama ni mume wako utakuwa uwe na huruma kidogo yani. Sasa unajua sio fresh yani hela nyingi kiasi hicho, naomba hela za kwa ajili ya matumizi yenyewe hayana maana kivile.
Huyu mwingine anasema kwamba usijali, maisha ni yale yale. One day utapata mwenye kutambua thamani yako. Tulia sasa, tafuta pesa. Kwa sababu kwamba FAHYVANNY kabisa mama, nakupenda sana mama Jaydan. Mungu akupe umri mrefu. Kwa sababu kwamba FAHYVANNY huna lolote, unampenda tu Vanny Boy na mwenzio hajatulia yule, hajamaliza mambo yake, ndio maana anakutia aibu. Mara yupo na Paula Kajala, mara yupo na Demu wa Ibra wa Harmonize, haeleweki yani. Kwa sababu kwamba FAHYVANNY, naamini hii kitu Davido alichukua muda sana kubadili jina lake. Okay, kwamba naamini hii kitu Davido alichukua muda sana kubadili jina lake. Na Davido naye alikuwa anaitwa jina lingine.
Labda kwenye akaunti yake labda Instagram. Huenda.
Mwingine sasa kwamba FAHYVANNY kabisa, ondoa Vani, linakuchafua. Mwingine anasema kwamba we naye, kwamba we naye, she just replied to me politely and you had no right to say this. Okay, kuna mtu hapa ameongea kitu kibaya.
Okay.
So huyu hapa Amemwambia kwamba mbona amenijibu vizuri tu, lakini na hauna pia haki ya
Akajibu vizuri. kumwambia maneno.
Kwa sasa kwamba polite ni kitu gani bwana? Ndo huyu sasa. Polite ni kitu gani bwana? Acha kujifanya una sympathy wakati huna ulijualo baina ya hao wawili. Jina ndio umeliona kwamba jina ndio umeona tatizo na unajisahaulisha kuwa wameshia damu. We vipi?
Usilete huruma huruma zako hapa.
Huyu mwingine anasema kwamba you must be crazy guy. Anasema kwamba oh, what exactly is your problem? Sielewi mwenyewe kwamba mwenye jina didn't complain, alafu wewe you are reacting as if wewe ndo babake. Style up. This is my last reply to you cause you will make me stupid just like you. Hey. Hasa kwamba kwenda zako huko na Kiingereza chako chwara. Nani kakwambia akitukanwa ndio utaona unajua kwamba ukitukana ndio utaonekana unajua Kiingereza. Anasema kima kasoro mkia wewe, mshamba mmoja tu, tulia. Hey.
Na Insta labda na mambo.
Akaja akamwambia kwamba maskini wewe, hujui agenda, hata shule una elimu yoyote. Anasema kwamba wait, kuna scholarship ya bure huku kwetu tutakukupatia. Kwa hivyo comment yako hapo chini, sitopita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.